Ndugu zangu, ngoja ni wasalimu kwanza. Nimekuja na episode nyingine ambayo nataka tusikilize sote. Wewe ambaye hauja subscribe channel na ambaye hutaki kulike, huu ni wakati wawe kusubscribe channel tafadhali. To grow wote pamoja, to grow wote pamoja. Subscribe channel hiyo tuendelee kupata udaku. Kuna mambo fulani ambayo yanaendelea ambayo sio mazuri na ni mazuri, kwa sababu ukweli kila siku utabaki kuwa ukweli na uongo utabaki kuwa uongo. Unaona, eh? Hata Biblia inasema kweli itapita katika moto nayo itasimama, lakini uongo utabaki kuwa uongo. Sijui watu tunataka ushahidi gani tena, eh? Mambo yanaumiza vichwa ndani ya mwaka mzima, ndani ya mwaka mzima, lakini mwisho wa siku ukweli utabaki kuwa ukweli. Hakuna kilicho na mwanzo ambacho hakina mwisho. Hakuna kilicho na mwanzo ambacho hakina mwisho. Nina uhakika mwisho utafika. Sinyo Devi amehangaika kwa muda mrefu, ameteseka kwa muda mrefu, lakini hakuna kilicho mwanzo. Ukiamini Mungu, mwisho wake utafika tu. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Kuna watu wameweka wako na mashaka ndani ya mioyo yao. Kuna watu bado wanashuku. Mimi nazungumza hapa analysis ambazo nitakuwa ninaziunganisha pamoja na maneno ya Mungu. Ahadi za Mungu zinasemaje na matukio ambayo tunaendelea kuyaona katika studio ya Senior Dave au katika ofisi ya Senior Dave. Tutaendelea kuona matukio mbalimbali, matukio mengi tu ya ambayo yataendelea kujitokeza. Lakini matukio yanayojitokeza tukiyaweka katika imani kule yanatuambia nini? Tukienda katika imani inatuambia ukweli utabaki kuwa ukweli na uongo utabaki kuwa uongo. Na yule anayetembea katika njia ya kweli, katika njia ya haki, huyo ndio atabaki kuwa mshindi tu. Hilo halina njia ya kupinga. Na ule anaotumia njia ya muongo huwa ni fupi sana, na njia ya muongo itabaki kuwa fupi tu. Njia ya muongo itabaki kuwa fupi tu. Huo ndio ukweli. Na njia ya mkweli ni ndefu. Ndiyo maana unaona Senior Dave anapitia haya anayoyapitia, kwa sababu yuko katika ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli ambao unakwenda unachimbua mambo na kuchimbua hili na lile. So maneno ya Mungu yatabaki na yatasimama tu, na ahadi za Mungu zitaendelea kubaki zile zile tu. Moja ambalo nataka kuzungumza, watu wengi wamepoteza imani na Officer Charles. Kwa nini upoteze imani na Officer Charles? Amejitahidi. Unapoteza imani kwa sababu ya matukio machache ambayo aliyoyafanya. Kweli yalivunja moyo, kweli yaliumiza, hatukatai. Lakini wakati huu kwa nini tuseme, kwa nini tuendelee kupinga? Tunataka ushahidi gani ambao tunataka tena Charles atupe? Hata baba mzazi mwenyewe wa Senior Dave amesema hilo. Baba mzazi mwenyewe wa Senior Dave amesema kwamba aliwahi kusaidiwa na aliyemsaidia, aliyempa chakula, mkate na maziwa kila siku alikuwa ni Charles, anaagiza. Sasa wewe unaendelea kupinga pinga, unaendelea kubisha nini? Kuna watu bado wana makundi ya kusema kwamba Senior Dave asimwamini Charles. Okay, kupitia mambo yaliyopita Ana haki au tuna haki ya kusema kutokumwamini Charles, lakini amehakikishia. Hebu ngoja niwakumbushe kitu, labda nyie mnaangaliaga video bila kufuatilia, tunaangalia tu kwa ushabiki ili tupate tu uondo udaku. Hapana, hebu ngoja niwape detail moja. Ukiangalia kwenye video leo, Charles ameongea kitu kimoja cha msingi sana. Wakati alipokuwa anaulizwa mambo ya yule kijana aliyekuja, Elvis aliyemuita kwenye simu kuja kumuingiza katika mikono ya bwana Bravo, Charles alizungumza hayo akasema hivi, japo Elvis aliniita nikaingia kwenye hii mikono ya hawa jamaa, nikaja nikakutana na hawa watu, sina shida na yeye, sina shida na yeye, na wala haviniumizi wala havinisumbui, lakini ninajua alitumiwa na hawa wakina Bravo walimpa hivyo hayo madawa ambayo yalisababisha kwamba niingie katika shida. Charles amezungumza hayo maneno, fuatilia vizuri video. Ametoa msamaha bure tayari. Huyo mtu unakosa kumwaminije? Unafikiri ulivyofuata video tukilivyofuata video wote na tukafuata jinsi gani alivyoteswa na wakina Bravo walivyomfinya pale, unafikiri alishindwa na yeye sasa ngoja ni revenge au ameniingiza kwenye shida nije ku revenge? Nafikiri ange revenge tena kama vile Mtume Elvis alivyokuwa anasema kwamba yeye ana revenge. Nafikiri revenge tena ya Charles ingekuwa mbaya sana, ingekuwa mbaya sana. Lakini amesema kwamba yeye anaelewa ni wakina Bravo walifanya yeye afanye vile. Kwanza tu alipoingia mle ndani alisense, akaona hapa kuna kitu kinachoendelea ambacho sio kizuri. Aliona kuna kitu sio kizuri ambacho kinaendelea ndani ya nyumba, na mpaka wakina Bravo walipojitokeza, yeye alijua moja kwa moja kwamba hawa wamemtumia huyu kijana. Na hata kama alipigwa, Devi akaja akampeleka hospitali, yeye aliweka msamaha mbele, akasema kana kwamba halielewa. Sasa tunaendelea kumbishia nini Charles? Tunaendelea kumbishia nini na kumwekea mashaka? Na kuendelea kumwekea mashaka. Leo ametupa siri ambayo tulikuwa tujajua. Kiplan Yash leo amefukuzwa kazi, hayuko tena ofisini, na ofisi yake tumeona, hata kama video haijastream tunaisubiri kesho, tutaona amekabidhiwa ofisi Afisa Ibrahim. Afisa Ibrahim amekabidhiwa ofisi. Tunataka nini tena? Tunataka tuamini kiasi gani? Ule bwana alikuwa kwenye mission, japo tulimchukia kwa ajili ya mission aliyokuwa ndani. Kweli amemake sense kwenye maneno mengi tu. Amesema kana kwamba wewe unafikiri mimi ningeenda nikajirekodi video za vitisho nikutumie wewe Devi, ambazo ninajua kwamba hata mabosi zangu wataona. Ye sio mjinga kiasi hicho, alijua kweli mabosi zake wataona ile video za vitisho kwamba yeye ni gaidi. Lakini kumbe sio gaidi, hata mabosi zake walijua mission, kwa sababu wametumwa na mabosi zake kwenda kuchunguza hao watu wanaosumbua Sinyo Devi ni watu gani, business zao wanazifanyaje. Na akaenda kule akajua kila kitu, kila siri ameijua. Tunataka tena tuseme kitu gani? Au tunataka tuamini Charles aseme nini ili tumwamini? Kama baba mzazi wake ameshuhudia, Afisa Ibrahim amerudi Na yuko kazi, yuko ofisini sasa hivi, ndio anakaa kwenye ofisi ya Kiplanyash. OCS aliyepita, ex OCS. Sasa tunataka tuamini tena gani? Kitu gani tunataka tuamini? Haya mambo haya, mimi nawaambia mwisho unakwenda kufika na ushindi utapatikana. Timu strong itakwenda kupata ushindi tu, itakwenda kupata ushindi. Hakuna kilicho kigumu, hakuna kilicho kigumu na hakuna kilichoshindikana. Mwangaza unakuja polepole. Hata Biblia inatuambia baada ya dhiki nyingi ni furaha. Baada ya dhiki nyingi ni furaha. Biblia ikasema kwamba aliyepanda kwa shida atavuna kwa kelele. Aliyepanda kwa shida atavuna kwa kelele. Sasa tunabisha nini? Tunakuwa tunajisumbua vichwa vyetu usiku na mchana kwa sababu ya mambo ambayo Mungu anakwenda kuyaweka wazi muda sio mrefu. Devi alivyosikia kwamba Sinyo Devi alivyopata ule ujumbe na kuambiwa kana kwamba Ofisa Ibrahim ndo amechukua ile nafasi pale, anasimamia ile kituo cha polisi ambacho kulikuwa na Kiplanyashe. Unaona Sinyo Devi alivyosimama na akawa na furaha, akajawa na furaha, akajawa na furaha tele. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu furaha inakaribia, wakati wa kuvuna unakaribia, wakati wa kuvuna inakaribia. Ningeomba mafans tuache kuwaza vibaya kuhusu Charles. Kwangu mimi naweza nikasema kana kwamba Charles yuko katika njia ya kweli. Charles amebadilika, na hata huko alipokuwa amekwenda hakwenda katika ubaya. Huko alikokuwa amekwenda hakwenda katika ubaya. Alikuwa ameenda kutengeneza njia, kutafuta mwangaza, na mwangaza upo. Ni sasa Dave pamoja na DCI Fred, Mungu amsaidie apone, na timu stronger yote tuwe nyuma yao, tuwasapoti, waende huko Zanzibar, waende kuvunja hayo madhabahu ya Mavingumu. Kwa sababu Charles amesema katika uchunguzi wake amemaliza, lakini kuna swala hilo la kiroho ambako kunampa nguvu Bravo ni huko kwa Zanzibar kwa Mavingumu. Huko kwa Mavingumu ni mambo ya kiroho, lakini haya ya kiuchunguzi ya kawaida ambayo yanahusu serikali yeye amemaliza, na ule mkubwa wa Bravo yeye alimuua. Kwa hiyo Bravo hana kazi kwa sasa, ni mtu wa kawaida tu. Bravo hana kazi kwa sasa, ni mtu wa kawaida tu. Amesema hilo wazi. Sasa yeye njia zote alishazijua, njia za Mavingumu anajua yuko wapi, lakini anahitaji watumishi wa kiroho sasa wafanye hiyo kazi huko. Yeye hatoweza hiyo kazi, lakini ile kazi ya kiserikali yeye amemaliza, na ule mkubwa wa Bravo alishakufa. Mimi nahisi kumwamini kabisa. Tuache kuwa na wasiwasi na Charles. Mimi nawahakikishia mafans, furaha ipo karibu. Yaani furaha ipo karibu sana tu. Furaha ipo karibu. Na Sinyo Devi atarudi kwa street. Charles amesema na ujasiri, kilichobaki ni kwenda huko na Sinyo Devi abaki huru, arudi street afanye kazi zake. Afanye kazi zake. Ukweli utabaki kuwa ukweli tu. Tukatae, tupinge, Charles ni mtu bora sana. Na Kile kitendo tu takuwa anampa chakula Baba Devi kule alikokuwa ametekwa kule Malindi, anampa chakula, anamwagizia. Kitendo hicho tu ni kitendo cha utu tayari, ni kitendo cha utu tayari. Tunataka nini? Tunataka nini? Ambaye amekuwa tena moyo wa kusamehe aliyofanya Elvis mtume fake, amemsamehe. Msamaha unazidi yote bwana. Charles amebadilika na inabidi tumkubali, tumpe support. Sister MalaikaKNorway, weka mchango, tuchange, tuchangie Charles. Anonsi siku ya mchango, tuchangie Charles pesa. Amefanya kazi kubwa sana, tumpe zawadi. Ngoja nitakwambia siri nyingine katika episode inayokuja.